يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika wakati huu mchache kwa ajili ya kukumbushana machache katika mengi ambayo twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yawe ni yenye kuleta natija kwa mzungumzaji na wasikilizaji. Kabla hatujazungumza chochote, kama ada, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zetu, marafiki zetu, wazee wetu waliotangulia katika Darul Haqi, Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wengine ni wagonjwa wamejikokota wamefika misikitini. Kuna ambao ni wagonjwa hawawezi hata kufika misikitini. Tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah awape afya yao. Katika tuliokuja msikitini kuna watu wana dhiki hapa, kila mmoja ana dhiki zake, kila mmoja ana matatizo ya awezayo kuyazungumza na ambayo hawezi kuyazungumza. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo kama haya. Na kuna siku ndugu zangu tutaondoka duniani. Iko siku tutakufa. Iko siku tutaitikia mwito kama walivyoitikia watu wengine. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ikifika siku hiyo atupe mwisho mwema. Kuondoka kwetu duniani tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani na aya nyingi. Miongoni mwa aya alizomsifu nazo Mtume ni ile iliyomo katika suratu Ali Imran ambayo tumeitaja, Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, linta lahum, umekuwa laini kwa wao. Kwa kina nani? Kwa maswahaba ambao Mtume alikuwa akiwaongoza. Walau kunta fadhan, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, lau Muhammad ungelikuwa mgumu, ghalidhal qalbi, mwenye moyo mshupavu, lamfadhu min haulika, hawa maswahaba wangelitawanyika pambizoni mwako, wala usingelikuwa na yoyote ubavuni mwako. Fa'fu anhum, Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume, amwambia fa'fu anhum, ikitokea mmoja katika masahaba amefanya kosa, msamehe. Washawirhum fil amr, amri nyingine hii, na likitokea jambo fanya mshawara na wao, keti na wale wenye akili mshauriane, hili jambo limetokea, je, tufanye vipi ili upate ile njia ambayo ni bora zaidi uitumie. Twende katika suratu Shura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu waumini katika suratu Shura na baadhi ya sifa. Miongoni mwa sifa alizowasifu nazo Mwenyezi Mungu alisema walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu ssalah. Waumini ni watu ambao istajabu lirabbihim, wamejibu mwito wa Mola wao, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaita wale waumini wameitikia mwito kama ule. Walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu ssalah. Baada ya kuitikia mwito ni watu ambao husimamisha swala. Kipindi cha swala utawakuta wao wako katika ibada. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa amruhum shura bainahum. Miongoni mwa sifa za watu wema, mambo yao ni kushauriana. Yani mtu haketi akaamua peke yake. Kama kuna jambo watu huketi wakashauriana, wakabadilishana mawazo mpaka wakapata njia ya mwelekeo, wajue wafanye nini. Hizi ndugu zangu ni aya mbili. Aya ya kwanza ya mzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya ya pili Mwenyezi Mungu yuwasifu wale waumini na namna walivyosimamisha swala, wanavyoshauriana, wanavyoitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia kwa aya mbili hizi ndugu zangu, Tutaona kwamba Mtume Muhammad pamoja na kuwa ni mtume yuwaletewa wahi kutoka mbinguni. Jambo linapofanyika, Jibrili huja akamwambia mtume kuna jambo fulani laendelea, na mifano ni mingi, mambo ambayo kwamba yamepangwa. Jibril alayhi salam akamteremkia mtume kumwambia jambo fulani lapangwa, fanya hivi au usifanye hivi. Pamoja na hayo, ndugu zangu, mtume huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambia washawiruhum fil amri, likitokea jambo la kibinadamu shauriana na wao. Na ndipo ulamai wasema shura, kushauriana ni katika jambo lolote, ila katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume ndani yake wana amri. Yani ikiwa jambo Mwenyezi Mungu ameamrisha au amekataza, hakuna kushauriana. Hauwezi ukamwambia mtu na kushauri, je, ni swali Ijumaa ni si swali Ijumaa? Masala ya kuswali Ijumaa na kutoswali Ijumaa Mwenyezi Mungu ashayakata mbinguni. Idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'a fas'au ila dhikrillah. Hakuna kushauri mtu. Lakini yanapotokea mambo mengine ya kawaida, Uislamu wataka mtu awe ni mwepesi wa kushauri. Na ndipo hapa ndugu zangu Waislamu, Abu Huraira sahaba bwana Mtume Muhammad asema, ma raaitu ahadan akthara mashuratan li ashabihi minhu sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira asema sikumuona mtu ambaye alikuwa yuwapenda sana kushauri mambo yake zaidi ya mtume alivyokuwa akiwashauri maswahaba zake. Na hili ndugu zangu utaliona wazi katika sira ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utaliona wazi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam mambo kadhaa wa kadhaa alikuwa hakati peke yake, bali Mtume alikuwa akiwashauri masahaba au akiwashirikisha masahaba zake katika mambo kama yale. Miongoni mwa mifano tunayoweza kuichukua katika masala haya ni katika masala ya vita vya Badri. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaenda na jeshi mpaka wakafika mahali, Mtume akawaambia masahaba wake watu 313, akawaambia kambi yetu tuiwekeni hapa. Mtume aliyazungumza yale mambo hajaambiwa na Jibril, ni mawazo ya Mtume yamemwambia kwamba sisi kambi tuwekeni hapa. Al-Hubab ibn al-Mundhir ni mmoja katika masahaba waliokuweko katika lile jeshi. Al-Hubab ibn al-Mundhir akamuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hii sisi kutuambia tushukie hapa, tuweke vitu vyetu hapa, na vita vikianza sisi tuweko hapa, awahyun uhiya ilaika am huwa ar-ra'yu wal makida? Amwambia Mtume, je, ni wahi Mungu amekwambia tukae hapa? Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyekwambia kwamba kambi yetu tuweke hapa, sisi tuko tayari kambi ikae hapa. Au je, ni mawazo yako ya kivita, mawazo yako, akili yako imekwambia tukiketi hapa kivita tutapata ushindi? Hapa ndugu zangu, kabla sijazungumza jawabu la Mtume, nataka tuchukue darasa moja ya kwamba Mtume alivyoishi na masahaba zake, hakuishi kama kiongozi ambaye watu walikuwa wakimuogopa hawawezi kumwambia kitu, kwa sababu kuna viongozi ambao akilifanya jambo hata namna ya kumuuliza Mbona walifanya hili, utashindwa. Namna alivyojiweka, namna alivyo, utashindwa kumuuliza mbona wafanya hili. Lakini muangalie Mtume Muhammad kuambia masahaba tuwekeni kambi hapa. Masahaba amuuliza Mtume, Al-Hubab ibn al-Mundhir amuuliza Mtume, awahyun auha Allahu ilaika am huwa ar-ra'yu wal makida, ni wahyi au ni mipango ya kivita? Ikiwa ni wahyi hatuingilii, ikiwa ni mipango ya kivita twambie. Mtume akamwambia hivi, akamwambia huyu sahaba, bal huwa ar-ra'yu wal makida, si wahyi, ni mipangilio ya kivita. Mimi kimipangilio yangu ya kivita nimefikiri, nimeona tukiweka kambi hapa ni bora. Al-Hubab ibn al-Mundhir akamwambia Mtume, ikiwa ni mipango ya kivita basi hapa si mahali, hapa si mahali pa sisi kuweka kambi. Ni wapi? Akamwambia tukienda mbele kuna kisima cha maji, ni bora kambi yetu tukawe katika kile kisima cha maji, wanyama wetu wakisikia kiu maji ya kunywa watapata, sisi wenyewe tukisikia kiu maji tunayo, tukitaka kuoga maji tunayo. Makafiri wakija maji watapata kulingana tunavyotaka sisi. Tukitaka kuwapa tutawapa, tukitaka kuwapa kwa kipimo tutawapa, lakini maji sisi itakuwa tumeyatawali. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama kiongozi ambaye Qur'ani imemwambia washawiruhum fil amr, hakuikataa rai ya Hubab, akamwambia maswahaba twendeni tufuate rai ya Al-Hubab ibn al-Mundhir. Jeshi likaenda likapiga kambi pale mahali ambapo pana kisima cha maji. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twamuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akishauriana na masahaba katika vita vya Khandaq. Katika vita vya Badri alishauriana nao kabla ya vita, alishauriana nao baada ya vita. Lakini twende katika vita vya Khandaq. Twasoma katika vita vya Khandaq, kwa jina lingine vaitwa Ahzab. Ahzab Kiswahili ni makundi. Mbona vimeitwa Ahzab? Ni kwa sababu Abu Sufyan alizunguka Uarabuni, mtumie lugha hii, au alizunguka katika kisiwa cha Waarabu kutafuta watu watakaoungana na yeye katika vita kama vile. Akawapata Ghatafan, akawapata kabila fulani, makabila yote yakakusanyika pamoja, yote yaja Madina kumpiga Mtume. Haikutosha, akatumana mtu Madina, akenda akawapandisha hamasa Mayahudi. Mayahudi na wao wakawa wako tayari kupigana vita, na ndiyo Qur'ani yasema idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Wale makafiri walikuja kwa njia mbili, kuna wale waliokuja kwa juu na kuna waliokuja kwa chini. Waliokuja kwa juu ni wale waliotoka nje, waliokuja kwa chini ni Mayahudi ambao wako ndani ya mji wa Madina. Wa idha zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika btuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wakaja wakauzunguka mji wa Madina. Nini maana ya hiswar? Hiswar ni kwamba ule mji wameuzunguka, hakuingii kitu, hakutoki kitu. Maisha yakawa magumu sana, chakula hakuna, watu hawaleti chakula kutoka nje, wakija karibu na Madina wafukuzwa.
Mtume Muhammad akafikiria, akiwaangalia Madina ni watu wake. Mtume akaamua yeye mwenyewe kama mtume, akamuita kiongozi wa Ghatafan. Ghatafan ni katika makabila yaliyoungana na Makureshi kuja kumpiga Mtume. Mtume akamuita kiongozi wa Ghatafan, akamwambia hivi, akamwambia na kuomba wewe na watu wako rudini, niachieni hawa hawa Makureshi, kisha mimi nakuahidi mavuno ya Madina ya tende mwaka huu yote tukivuna yatakuwa ni yenu, yenu nitakuwa tumewalipa. Mtume amefanya ni uamuzi wake, hajashauri mtu. Yule kiongozi akakubali, kwa sababu ni utajiri kamili. Ardhi ya Madina ni ardhi ya tende. Yule bwana akaleta ngozi waandikiane, mtume atie saini yake na yule bwana aweke saini yake, kuonyesha ya kwamba tumekubaliana tuchukue watu tuondoke, lakini mavuno ya Madina nzima ya tende mwaka huu watu wakivuna hawali tende, tende yote ije kwetu. Kabla ya kuandika, Mtume akamuita Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada. Hawa ni maswahaba wawili, mmoja ni kiongozi wa Aus na mmoja ni kiongozi wa Khazraj. Mtume akawaambia, mimi na huyu bwana tumekubaliana 1 2 3 mpaka mwisho, mwasemaje? Wala akamwambia Mtume, ya Rasulullah, haya ni mambo tuzungumze sisi kwa sisi, huyu kwanza aondoke huyu. Yule bwana Mtume akamwambia, nenda, tutakuita. Saadi mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni Mungu amekuletea wahi kwamba umuite huyu bwana muelewane, kuwa akiwaondosha watu wake tende za Madina mwaka huu tukivuna zote ni zake. Ni Mungu ankuletea wahi au ni mpango wako watusikitikia sisi? Ikiwa ni wahi Mungu amekuamrisha, hatuingilii, andikishianeni tende za mwaka huu achukue. Lakini kama ni mpango wako wewe, ya Rasulullah, sisi pia tuna mawazo yetu. Mtume akamwambia, huu ni mpango wangu, nimewaangalia nikawaona hii hiswari yasumbua watu wadhalilika. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa wataka rai yetu, rai yetu ni hii, sisi na hawa makafiri hawa kina Ghatafan, sote tulikuwa ni makafiri tukimshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakuleta wewe mtume, sisi tukakuamini, wao hawajakuamini, bado makafiri. Tulipokuwa ni makafiri sote sote, sisi na wao, tulipokuwa ni makafiri, tende moja moja ya Madina ikianguka chini, ili waichukue waile mpaka waombe ruhusa, tende moja tena sio kuitoa juu, imeanguka chini, ili mmoja wao aiokote aile, ni mpaka aombe ruhusa, ajue nani ameiangusha aile. Na hapo tulikuwa sote makafiri. Ya Rasulullah, leo Mwenyezi Mungu ametuletea Uislamu, Mwenyezi Mungu amekuleta wewe, tende zetu wazile bure bure? Wallahi hata tende moja hawapati, tufe na njaa sote, lakini tende moja, maadamu tende hizi kabla hatujasilimu walikuwa hawali mpaka waombe ruhusa, na baada ya kusilimu hawatokula mpaka waombe ruhusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule bwana, kisha Mtume akaikatakata ile ngozi, akamwambia nendeni mukaendelee na hiswari, msimamo wetu hata tende moja hamupati. Mwenyezi Mungu akafanya aliyoyafanya, upepo ukaja mpaka wale mabwana wakashindwa wakaondoka. Lakini tunachokitaka sisi katika masala haya, angalia msimamo wa Bwana Mtume Muhammad, namna alivyowapa nafasi maswahaba zake wakajieleza, na namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alivyoyakubali mawazo yao na akayafanyia kazi. Wakamu wakamu, ndugu zangu, mifano tumbi nzima. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine alikuwa akiwashauri mpaka watoto, akishauri mpaka wanawake. Mama Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa kwamba amezini, Mtume katika watu aliowashauri kwanza alimuita Saidina Ali. Saidina Ali kwa Mtume ni mtoto sana. Saidina Ali amelelewa katika nyumba ya Mtume. Mtume amwambia Saidina Ali, wayaonaje haya mambo? Saidina Ali amwambia Mtume, ya Rasulullah, utafanyaje na watu tayari wazungumza? Wanisau siwaha kathir, wako wanawake wengine, ikiwa watu wasema sema muache wa mwingine. Mtume akasikiza ushauri wa Saidina Ali, akamuita Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid ni mtoto wa Zaid ibn Haritha, ni mtoto, ni kijana mdogo. Mtume hakumdharau akasema huyu hana la kunambia huyu, la. Mtume Muhammad alayhi salam alimuita akamshauri Usama, watu wasema sema hivi, wewe uonaje? Usama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sidhani kuwa mama Aisha aweza kufanya kitu kama hichi. Mtume hakutosheka, akamuita Barira. Barira ni msichana mdogo aliyekuwa akimfanyia kazi mama Aisha. Mtume ikawa amshauri Barira, watu wazungumza zungumza hivi, je, wewe waona vipi? Barira ikawa mwambia Mtume, ya Rasulullah, haiwezekani Aisha kufanya jambo kama hili, isipokuwa Aisha umri wake ni mdogo, wakati mwingine ukanda unga akasinzia hapo hapo, lakini kwamba aweza akakukhini haiwezekani. Angalia Mtume ashauri mpaka watoto, ashauri mpaka wanawake. Bali muangalie Mtume alivyofuata ushauri wa mmoja katika wakezi mahali ambapo mpazito. Mtume amekwenda katika Sulhul Hudaybiyah, ameota kwamba yuwafanya umra, ametoka na masahaba wameelekea Makka kwenda kufanya umra, takriban masahaba 1600 au 1400 kwa ikhtilafu ya vitabu. Makafiri wametumana jeshi mahali paitwa Hudaybiyah kumzuilia Mtume yeye na masahaba wasisongee mbele, wasiingie Maka. Wanavyosema wenyewe katika historia, wanasema kati ya Maka na Hudaybiyah ni mahali pa kilomita 14. Yani Mtume ametoka Madina mpaka Maka amekata takriban kilomita 400 na amefika mahali bado kilomita 14 aingie mji wa Maka, amezuiliwa, ameambiwa hufai kuingia. Sheria ya fiqhi, ndugu zangu, ikiwa umetia nia ya hija au umra ukazuiliwa na jambo lolote, pale mahali ulipozuiliwa utachinja na utanyoa mahali pale pale. Ndio mlango wa ihsari katika fiqhi. Mtume akawaambia masahaba, hapa tulipozuiliwa Hudaybiyah, kila aliyekuja na mnyama kwa ajili ya kuchinja achinje, na kila anayetaka kunyoa anyoe. Mtume akazungumza, masahaba wakawa muangalia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia chinjeni, nyoeni. Masahaba muangalia Mtume, chinjeni, nyoeni. Masahaba muangalia Mtume mpaka Mtume akakasirika, mimi nawaamrisha hawatekelezi. Mtume akaingia, na Mtume katika safari hii alikuwa na Ummu Salama, na ni kawaida ya Mtume akisafiri alikuwa akipiga kura katika wakeze, yule ambaye kura itamtokea Mtume husafiri na yeye. Katika safari hii kura ilimtokea Ummu Salama. Mtume akaingia katika hema la Ummi Salama na amekasirika. Ummi Salama akamtambua Mtume, amuuliza, ya Rasulullah, mbona umeingia umekasirika? Mtume amwambia, waona hawa wataangamizwa hawa, kwa nini mimi nawaamrisha hawatekelezi? Umewaamrisha nini? Nimewaamrisha wanyoe, hawanyoi. Nimewaamrisha wachinje, hawachinji. Wakati Mwenyezi Mungu asema Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wataangamizwa kwa sababu hawafuati amri. Angalia rai ya mwanamke. Wale ambao sisi huwa wanawake zetu kazi yao ni kupika tu na kulea watoto. Angalia rai ya mwanamke ambayo Mtume huifanyia kazi. Ummu Salama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, usikasirike wala usingojee waangamizwe. Wewe toka hapo nje, muite kinyozi wako, mwambie ninyoe. Ukimaliza kunyoa, chukua kisu chako, angusha ngamia wako, chinja, kisha nyamaza, usimwambie mtu chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaibeba rai ya Ummu Salama, akatoka nje na kijembe chake. Kinyozi wake alikuwa ni Abu Talha. Mtume akamwita Abu Talha, njoo. Abu Talha alipofika, Mtume akamwambia ninyoe. Abu Talha akaanza kumnyoa Mtume. Maswahaba wote kumuona Mtume yuanyolewa, kila mmoja amekitafuta kijembe kilipo, mwenzake ninyoe, ninyoe. Watu wakanyoana wote, wala Mtume hakusema kitu. Lakini raia nani aliyofanya kazi? Ni ushauri wa mwanamke Ummu Salama. Mtume alipomaliza kunyolewa, akamchukua ngamia wake akamchinja. Masahaba kumuona Mtume yuamchinja ngamia wake, kila mmoja akamkimbilia ngamia wake aliyemleta kwa ajili ya kumchinja. Kila mmoja akawa amchinja ngamia wake. Mtume Muhammad alayhi salam akawa yuwafurahi. Sasa ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Uislamu umekuja na misingi hii, umekuja na msingi wa kwamba likitokea jambo watu wakae wabadilishane mawazo. Ikiwa ni baba na watoto wake, baba atoe wazo lake, wanangu, mimi naona tufanye hivi. Watoto wamwambie baba, la baba, tukifanya hivi si vizuri, ni bora tufanye hivi. Mtu akae na mke wake, mke wangu mimi naona hivi, na mke amwambie mumewe, mimi naona tusifanye hivi, tufanye hivi, mpaka watu waondoke na rai ambayo wote itawaridhisha. Yanapotokea ni masala ya Mwenyezi Mungu amesema, hakuna kushauriana. Lakini kama ni masala yetu ya kiduniani, Uislamu watufundisha tuwe tukishauriana katika mambo kama haya. Kinyume chake ndugu zangu ni udikteta. Udikteta ambao ustadhi wake, mudiri wa hiyo madrasa, kiongozi wa hiyo madrasa ya udikteta ni Firaun. Firauni ambaye ukiisoma historia yake mpaka mwisho utaona yeye ndiye aliyekuja akafungua madarasa ya udikteta. Leo ndugu zangu, yoyote ambaye yuwafanya udikteta ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Firauni, kila mmoja. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazungumza masala haya akisema, akhsha ma akhsha alaikum, kitu ambacho nakiogopea zaidi kwenu. Mtume asema ni amirun musallatun wa rajulun dhu tharwatin min malin wa faqirun fakhur. Mtume asema kitu ninachokiogopea sana kwa umma wangu ni amirun musallatun, ni wapate kiongozi ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa Firaun, yani ametakharaj, shahada yake imetoka katika madrasa ya Firaun, na Firaun ndiye ambaye kwamba ametia saini. Amirun musallatun. Mtume asema naogopa msije mkapata viongozi ambao hawataki kushauri, namna wanavyoona wao ni wao. Kisha Mtume akasema katika watu ninaoogopea umma wangu ni rajulun dhu tharwatin min mal, aje mtu ambaye kwamba ana pesa nyingi, la yuaddi haqqahu, lakini mali ile haitolei haki yake. Kisha tatu, Mtume akasema wa faqirun fakhur, katika mambo ninayoogopea ni muone mtu maskini fukara, shekh, lakini yuwajisikia sukari kwa lugha ya leo, yuwajidai, yuwajifakhiri.
Na ndio maradhi ya baadhi yetu. Kuna baadhi yetu hata hawajui lunch watakula nini, lakini akianza hapa hapa, akianza kujisifu yeye ni nani, yeye ni nani, utasema huyu ni mtu anteremshwa na uzi kutoka mbinguni. Si uwe na senti basi angalau kidogo. Hawa ni watu watatu Mtume asema yuwatuogopea, lakini wa kwanza Mtume asema ni amirun musallatun, kiongozi ambaye ni dikteta, yeye ni vile anavyoona. Udikteta huu ndugu zangu, si lazima uwe ni kiongozi wa nchi, hapana. Wala si lazima udikteta huu uwe wewe ni kiongozi wa kampuni. Waweza ukawa dikteta ndani ya nyumba yako. Wewe mume waweza ukawa dikteta ndani ya nyumba yako. Yaani ndani ya nyumba yako ikawa wewe waipeleka familia yako na madarasa ya Firaun na shahada ya Firaun ndani ya nyumba yako. Katika mambo ambayo kwamba huthibitisha kwamba mtu ni dikteta, wanasema ni alhukmu alfardi au ni alistibdadu birra'yi. Alistibdadu birra'yi ni kuwaangalia wale walioko na wewe ndani ya nyumba au katika kazi yako, wawaangalia kwamba ni watu hawana mawazo, yani hawa ni watu hawana akili. Hapa mwenye akili mimi tu, mawazo ni yale ninayotoa mimi. Sasa huyu mwanangu huyu wa miaka 15, huyu kijana wangu ataniambia nini huyu? Mtoto mwenyewe ankulia na wakivaa pampers nikimwangalia. Yaani fikra za baadhi ya watu, ana kipi cha kuniambia huyu? Au watu wengine, huyu mke wangu ataniambia nini? Alhukmu alfardi. Kwa hivyo wewe katika nyumba ni oda, ni utoe amri wengine wafuate, ni utoe sheria watu wengine watekeleze. Na hili ni katika tatizo ambalo liko ndani ya majumba yetu. Na nikisema kwamba hii ni madarasa ya Firauni, ni kwa sababu Firauni aliutumia huu msemo. Firauni aliwaambia watu wake, ma urikum illa ma ara, mimi sioni njia ya sawa ila vile ninavyoona mimi. Yani vile ninavyoona mimi ndiyo sawa, mwingine hata akaona vingine hajaona kitu. Al-istighlalu bid-din, wanasema katika njia ambazo watu huzitumia za udikteta ni kujaribu kuitumia dini, kujaribu kuitumia dini. Yani ukamwona mtu yuwajifanya yale ambayo kwamba yuwayazungumza yuwafuata dini sana, kumbe hafuati dini. Ni katika njia za kujaribu kufanya istibdad, katika kufanya mambo ya kujifanya kwamba yeye rai yake ni yake yeye peke yake. Na hapa ndugu zangu ndipo mahali ambapo sisi wengi wetu hukosea, tukayachukua yasiyokuwemo tukayaweka sehemu nyingine. Mathalan, leo unapomwona mtu yuwazungumza akisema arrijalu qawwamuna ala nisa, si ndio aya yetu hiyo? Sisi tuna aya tumezihifadhi, ukweli tuambiane, sisi tuna aya tumezihifadhi. Miongoni mwa aya ambazo tumezihifadhi sana ni arrijalu qawwamuna ala nisa. Miongoni mwa aya ambazo tumezihifadhi sana, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, si ndio? Lakini hichi kipande fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, hichi kidogo watu wakisahau, lakini hii fankihu ma taba hii, na twajua kwamba iko katika Suratu Nisai na ni aya 3, twajua hiyo Suratu Nisai aya ya 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndizo aya ambazo sisi twaona kuwa zatusaidia. Lakini suali ndugu zangu, unapoichukua aya hii arrijalu qawwamuna ala nisa ukaiweka ndani ya nyumba, ikawa mke wako hufai kumshauri, mke wako hufai kumshirikisha jambo, mke wako hafai kujua jambo lako, na hoja yako wasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Swali litakalokuja, hii aya umeitumia mahali ambapo ndipo hii alqawama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi na wewe juu ya wake zetu ni hii ambayo sisi twaifikiria au ni kawama sampuli gani? Na mifano kama hii. Kwa hivyo baadhi ya watu, ndugu zangu, huitumia dini katika kuthibitisha ule udikteta wake ndani ya nyumba yake. Lakini wakati wowote unapothibitisha udikteta ndani ya nyumba yako, ujue unachokifanya wauthibitishia ulimwengu kuwa wewe ni mmoja kati ya wanafunzi wa Firaun. Wametaja mambo mengi ya ulama, wametaja alkadhib, urongo, wametaja istidaau zabania, jambo dogo mtu ataka kuadhibu. Jambo lingine wamesema ni hujbul maalumati, mtu kama huyu huwa hataki mwingine ajue. Katika mambo walioyataja ulamai wamesema ni adamu kabuli lhaqi. Kuna watu hataki kosea, mtu hataki kosea, hafai kutolewa makosa, na lau haswa makosa yale haswa anayemtoa iwe atolewa makosa na mke wake au mtoto wake. Ndugu zangu, kwa nini napiga mifano ya mke na watoto sana? Kwa sababu kasumba ambayo leo wengi wetu imetuingia ni kuwa hawa watu ni tabia, hawa ni watu wa kufuata. Ni kweli yule mtoto uliyemzaa atakufuata, lakini kuna mahali akifika, na yeye Mungu amempa akili, na yeye Mungu amempa rai, sio miaka ile ya kumwambia mwanangu fanya kitu fulani. Hufika mahali ukitaka kumtuma ni mpaka umuulize, una nafasi saa fulani unifanye, una nafasi? Hufika wakati huo. Na ndiyo mambo ambayo tumeona kwa wazee wetu. Kwa wazee wetu walivyotulea, imefika mahali ikiwa wataka kutuma mjini, atakuuliza unayo nafasi saa 8 ni kutume mjini? Kwa nini nakwambia kama ikiwa una nafasi? Kwa sababu ajua na wewe umefika umri ambao una mipango yako. Kwa hivyo pamoja na kuwa mimi mbabako, lakini lazima nikuulize, kama huna nafasi basi tuangalie muda mwingine utakaokwenda kunitumikia. Na ndio maana nikatupiga mifano hii sana. Leo ndugu zangu, katika masikitiko kuna mababa hapa, na huenda kama mmoja wao ni mimi. Lau atatolewa kosa na mtoto, basi adhabu atakayoipata mtoto yule ukubwa wake ni sawa na mtu aliyekwenda kazini na mke wa mtu. Si apigwe mawe mpaka afe, basi adhabu yake ni kama hiyo. Kwa nini? Amtolea kosa mzee. Wakati maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakitolewa makosa na watu wakinyamaza. Tumepiga mifano mara kwa mara. Nimepiga mfano wakati mmoja nikasema Sayyidina Umar yuko juu ya mimbar atoa khutba, na zamani msikiti si kama hivi, wanaume wako mbele, katikati ni watoto, nyuma ni wanawake. Sayyidina Umar atoa khutba asema, kwa nini mahari yamekuwa ghali mpaka watu washindwa kuoa? Kuanzia leo nisimuone mzazi mahari ya mtoto wake amechukua zaidi ya dirhamu 400. Dirhamu 400 ndiyo mahari ya mtumi aliyooa wakeze. Karibu wote mahari yao ni dirhamu 400. Amesimama mwanamke kule nyuma, nyuma kabisa, ameikata khutba Sayyidina Umar, akamwambia Sayyidina Umar, ya Umar, ayu'tina Allahu wa tahrimuna, hivyo Mungu yuwatupa sisi wanawake, wewe Umari hapo juu ya mimbari watunyima? Waonaje kama khatibu ni mimi hapa, na mimi ndiye Amirul Mu'minin, jeshi lote liko chini yangu, ni kiasi cha kutoa amri tu aburutwe apelekwe kule avukishwe barabara. Lakini mwanamke amemkata Sayyidina Umar khutba, amwambia ayu'tina Allahu wa tahrimuna, Mungu yuwatupa wewe Umari watunyima.
Sayyidina Umar akamwambia haya, ambapa wapi na mimi na wanyima wapi? Akamwambia katika Suratu Nisai Mwenyezi Mungu ametupa aliposema wa ataitum ihdahunna qintara, ikiwa mwanamke mmoja mahari mmempa qintar. Qintari ni pesa ambazo hazina hisabu. Yaani umempa mwanamke mahari yake, umempa pesa ambayo haina hisabu. Amwambia Mungu amesema ikiwa mahari tumepewa pesa ambazo hazina hisabu, wewe hapo mpanga 400, dirhamu 400, mbona Mungu antupa wewe watunyima? Sayyidina Umar akanyamaza, kisha alipoinua kichwa akasema aswabat imra'atun wa akhtaa Umar, mwanamke amepata, mimi Umar nimekosa. Katika riwaya nyingine Sayyidina Umar akasema kullu nnasi afqahu minka ya Umar, watu wote mpaka wanawake kule nyuma waijua zaidi dini, waielewa Qur'ani kuliko wewe Umar hapo juu ya mimbar. Kisha akawaambia mahari fanyeni mutakavyo, Mungu ashawapa. Leo ndugu zangu, nikimalizia mazungumzo yetu, kuna baadhi ya viongozi huwezi kuwakosoa. Kuna baadhi ya mababa hawakosoleki ndani ya majumba, na ndiyo maana majumba yamekosa baraka, na ndiyo maana leo watoto wawaona wazazi wao kwamba wazazi mawazo yao na sisi watoto yametofautiana, kwa sababu mtoto humshirikishi katika mawazo yako. Sasa wafanya mambo mtoto yule yuwaitakidi kwamba babangu yuko katika makosa, lakini yuwajua lau nitasema nitachezea bakora na nitaambiwa nikatafute mahali pa kulala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni huu ambao tuuzungumza. Uislamu umekuja na mabda mawili. Uislamu umekuja ukatufundisha mabda ushura, lakini pia Uislamu umekuja ukatukataza masala ya diktatur, mtu kuwa dikteta. Uislamu umetukataza. Tuendeni ndani ya majumba yetu na ilhali tumetoka na mabda ushura. Shauriana na familia yako kila kitu, bal ulamai wasema mpaka chakula kile chakula, mke wangu nataka, waonaje tukipika hichi na hichi, waonaje ukinipikia hichi na hichi. Yani hiyo pia shauriana naye, si masala ya kutoa oda kwamba nataka sima na kabichi, sima na kabichi. La, shauri, waonaje leo utanipikia hichi na hichi, waonaje leo nitaleta kitu fulani. Yani yule mke ahisi ya kwamba na yeye pamoja na kuwa kazi yake ni ya kuingia jikoni kupika, lakini angalau mumewe humshauri katika mambo madogo madogo kama yale. Tuziangalie nyumba zetu, namna tutakavyopendana na wake zetu, namna tutakavyoheshimiwa na watoto wetu, namna jamii yetu itakavyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu tumetekeleza mabdau ashura. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.